Kama ilivyo desturi, tuko naye Sam Amani kwenye NewsExtra MaishaAsubuhi. Sam, good morning.
Good morning.
Uko salama?
Kabisa, nashukuru. Kwema?
Good to see you. Kwema kabisa ndugu yangu.
Naam.
Karibu sana Sam, na kwenye NewsExtra leo nafikiri tutaangazia hii taarifa ambayo imeangaziwa sana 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 ya kwamba mochari za kaunti ya Nairobi. Tunazungumzia kwenye maeneo ya Mama Lucy, tunazungumzia Kibaki Hospital, tunazungumzia Mbagathi Hospital na Nairobi Funeral Home, ya kwamba hizi zimekuwa ni havens za watu kwenda kudump bodies there. Na jana tulikuwa na chief officer ambaye anahusika na masuala ya afya kwenye serikali ya kaunti ya Nairobi, na kitu ambacho alikuwa anasema ni kwamba wanataka kujidistance wenyewe, ya kwamba wana collude na watu ambao wanapeleka mili kwenye hospitali hizi za kaunti ya Nairobi, na akasema kwamba, I mean, hii mili kama hamtaki ingie kwenye mochari za kaunti ya Nairobi, what do you expect? Unataka nini i happen? So this is safe haven ya kwamba utaenda pale, for lack of a better word, ya kwamba it's not a safe haven, lakini angalau unaweza kwenda hapo ukapeleka mwili ambao labda haijulikani wenyewe ni kina nani.
Ndio.
Na vile vile pia tumeona kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuhojiwa pale, lakini so far wanasema kwamba we have over 354 unclaimed bodies katika hospitali za Mama Lucy Kibaki, Mama Lucy Kibaki Hospital, Mbagathi Hospital na Nairobi Funeral Home. Sam.
Ndio. Nafikiri kwanza Zully, ni suala ambalo linaibua maswali chungu nzima hasa katika taifa la Kenya ambalo linaonekana kwa muda mrefu kwamba limepiga hatua kubwa katika masuala ya teknolojia. Kitu cha kwanza Zully, watu kuna njia mbalimbali za kutambua watu ikiwa wameaga dunia. Kwanza kuna vipimo vya msimbojeni, that is DNA. Kuna pia vidole, alama za vidole na njia nyingi tu. Sasa likija katika suala hili ambalo tunaona mili mingi ambayo haijatambuliwa katika baadhi ya vyumba vya kuhifadhi miili ama maiti tuseme.
Begs the question, actually, yeah.
Ndio. Inaibua maswali mengi. Angalia mili hii ama taarifa hii inachipuka wakati gani? Wakati kumekuwapo na visa vya utekaji nyara. Baadhi ya watu waliodaiwa kutekwa nyara mili yao ilipatikana. Na in fact baadhi ya hawa watu ambao hizi familia ambazo watu walitekwa nyara wameeleza jinsi ile kibarua kigumu walichopitia walipofika katika zile hifadhi za maiti katika juhudi za kujaribu kutambua miili ya wapendwa wao. Inamaanisha nini? Kwamba baada ya hii miili kufika pale, nafikiri pia ni suala la wasimamizi wa hivi vyumba vya kuhifadhia maiti watuambie baada ya mwili kufika pale ni kitu gani wanafaa kufanya?
Ehe, ni kitu yeah, exactly, ni nafikiri kitu cha kwanza kabla ya kuweza kuweka mwili, Sam, you have to identify the body. Ndo uweze kuweka rekodi pia.
Ndio.
Sasa hii inakuwaje kwamba ni mwili inakuja tu na mnaikubali tu?
Inakuwaje? Kwamba Inawekwa tu hapo, unakubali tu, hauna data ya mwili ni mwili wa nani, umetoka wapi?
Doesn't make sense.
Ndio polisi wameleta, lakini kama wewe mhudumu wa chumba cha kuhifadhia maiti, je, umechukua data zake kwamba kuna alama za vidole pia mnaweza kuchukua, kama kwa mfano kitengo cha DCI ambacho kinahusika katika uchunguzi wote huu, mwili umepelekwa pale, mimi kama mhudumu wa mochari, mbona nikubali mwili ama nikubali kuhifadhi mwili kabla ya kupewa ripoti kamili kwamba mwili huu ni wa mtu fulani afu umeokotwa mahali fulani, ulikuwa na alama hizi, na pia DCI imefanya uchunguzi, mwili huu ni wa mtu fulani. Kando na hapo, tuende sasa katika suala zima la kisayansi na teknolojia, tufanye uchunguzi wa msimbo
Tujue kwamba mwili huu ni wa mtu fulani.
Ndio, vitu kama hivyo.
Doesn't make sense, lakini nafikiri ni taarifa ambayo hii tunasema ni taarifa endelevu, so tutazidi kufuatilia tuone ya kwamba itakuwa kinamna gani. Lakini tukiachana na taarifa hiyo pia Sam, lazima tuangazie kwamba the President Dr. William Ruto ameanza rasmi ziara yake katika maeneo ya Northern Kenya. Na wakati ambapo anafanya ziara yake katika maeneo ya Northern Kenya, tunajua kwamba kuna machifu watano. I mean, how do you abduct chiefs? Machifu watano wamekuwa abducted wakati ambapo rais
anatarajiwa kuzuru eneo ama analizuru eneo hilo.
Analizuru eneo hilo, na wanasema kwamba walitekwa nyara na wanamgambo wa kundi la Al-Shabab, lakini waliweza kuzungumza wenyewe security bosses na wakasema kwamba msijali, watapatikana na watakuwa salama wa salmin. Is it kuna message ambayo labda Sam inajaribu kutumwa ya kwamba, you know what, licha kwamba the top most senior person in the country ambaye ni rais, wakati ambapo anakuja Tutaweza kuchukua machifu wenu watano. Hii inaashiria kwamba we are not safe as a country. I think that's the message ambayo inatumwa pale, Samia, kwamba we are not safe as a country.
Unanikumbusha jana nilikuwa mahali fulani jioni nikitazama taarifa za saa 1. Swala hili lilikuwa mojawapo ya mjadala katika kile kikao. Tukajiuliza kwamba ni kweli wametekwa nyara machifu? Ni kweli wametekwa nyara ama ni mipango tu? Kitu cha kwanza. Pili, ikiwa wametekwa nyara, mimi kama Mkenya na uhakika gani wa usalama?
Na wakati ambapo tunasema kwamba ni machifu wametekwa nyara, Sam, usisahau pia ndo the work ya abductions and all that. So basically mi kile ambacho nitasema ni kwamba we are not safe as a country. We are not safe, Sam.
Kama kweli maafisa utawala, maafisa ambao wanasaidia katika kuchangia kuimarishwa kwa usalama wametekwa nyara, wewe uko na usalama kweli?
Hakuna usalama.
Angalia, kufikia jana wakuu wa usalama walisema kwamba tayari wamewasiliana nao hawa machifu na wakaahidi kwamba watawarejesha, kwamba eti wametekwa nyara na kuvushwa katika mpaka wa Somalia, lakini wamewasiliana nao, kitu ambacho wamewahakikishia familia ni kwamba watawarejesha. Ndio maana nakwambia likija suala la utekaji nyara wa wakuu wa usalama, maafisa ambao wanafaa kuimarisha usalama, linaibua maswali mengi. Lakini pia tujiulize sisi kama Wakenya, iweje machifu watekwe nyara wakati rais, si kiongozi, rais, anataraji anazuru eneo hili.
Rais mwenyewe ndo nimesema Is the topmost senior person in the country. Wacha tu kuhusiana na hiyo taarifa ya maswala ya mili ambayo haijaweza kutambulika, Sam, naona kuna mmoja ambaye anafanya kazi mochari hapa anaitwa Anne. Tumpigie simu tuweze kujua tu exactly what is happening angalau kabla ya kuweza kumaliza kwenye News Extra.
Ndio.
Wacha tumpigie Anne hapa tujue ya kwamba ni kipi ambacho kinaendelea exactly na process ya kwamba mwili ukifika Nini ambacho kinafanyika kiasi cha kwamba tunaona kwamba kuna unclaimed bodies.
wanafanyaje? Ndio.
So acha tumpigie Anne hapa ambaye she's a mortician. Hello, good morning.
Good morning.
Good morning, Anne.
Good morning.
Naitwa Solomon Zully, tuko na Sam Amani, tunakupigia kutoka Radio Maisha.
Oh, hi.
Hi, you good?
I'm fine. I'm fine.
Alright, so nafikiri kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Standard na ni taarifa ambayo imekuwa ikiendelea, Anne. Labda ueleze msikilizaji kwanza unafanya wapi exactly?
I'm a mortician by profession. I work in Laikipia County.
In Laikipia County.
Yes, I also freelance for families in terms of reconstruction, cosmetics.
Alright.
Yes.
So I mean, without wasting time, Ann, naona tunasema kwamba kwenye hospitali ya Mama Lucy Kibaki Hospital katika kaunti ya Nairobi, Mbagathi Hospital na Nairobi Funeral Home, unclaimed bodies 354. Inakuwaje? What's the procedure wakati ambapo mili inaletwa na tunaweza kuwa na kitu kama hicho ya kwamba we have unclaimed bodies, Ann?
Yes.
Okay.
They happen, eh? But mostly, most of these unclaimed bodies zinakwanga in public entities. For a body ndo ingie, it's either it's escorted by family members or somebody who knows the person who has died. Kuna zile mili huokotwa, sa hizo mostly ndo they turn into unclaimed. But mtu ameletwa hospitali, maybe it was a hit and run. They don't have any documents with them. Mnachukua fingerprints. They don't match anything in the system. So mnapewa like a grace period of 3 to 6 months up to one year. Nobody has come to verify with the body. Hakuna mtu amekuja kuulizia. They don't match any data and they do not have any documentation with them. So ukikaa for a period of time, kuna extension unakuwa umepewa, and then you go seek a court order and then the government will bury its own. So basically after 6 months to one year, you're buried by the government.
Ah, okay.
Yes, that's in mass graves. Eh? Yes.
Nipo na swali kidogo. Baada ya kuchukua fingerprints, hizi fingerprints zinasaidia katika kutambua mwili ama hazisaidii? Katika kutambua huyu mtu aliaga dunia ni nani ama hazisaidii?
Once the body is received, maybe imeletwa in by mtu alidropiwa hosi, mwenye alimdrop akapotea, So anapelekwa morgue. These things are done. Eh? You're registered as an African male, a guessed age maybe, probably mid 40s, mid 30s. A photo is taken on how the body arrived, dressed or not. Documentations venye mwili ilikuwa inakaa per the way the person was had arrived. Then the biodata, now the fingerprints are taken. Then some help actually.
All right.
They do, but yeah.
Alright. So it's possible ya kwamba mwili inaweza kupelekwa kwa sababu ni vile ambavyo umeelezea hapo Ann, ya kwamba it's very possible ya kwamba labda ilikuwa ni ajali and family haijui uko wapi, so hiyo inakuwa unclaimed. So after 6 months ndo zinakuwa disposed, eh?
The process takes around 4 weeks. You go to court and then the court approves. You're given a court order. The legal process is done. The bodies are labeled in case. Unajua even after 5 years somebody might come back and watake kutaka mtu wao tena.
Yeah, very true.
So they are clearly labeled, put in body bags and everything, and then wanaenda kuzikwa.
Yeah, na tulikuwa na chief officer jana wa kaunti ya Nairobi na akasema kwamba what do you expect, ya kwamba hii mili tutaipeleka wapi? It's only prudent ya kwamba tunaichukua, tunaiweka kwenye mochari zetu and I mean itaenda wapi, Ann, eh?
Yeah.
Yeah, it makes sense.
Yeah, makes sense.
Yeah, so zungumza na Mkenya ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo, Ann, unaweza kumwambiaje? Maanake labda kuna mtu amepoteza mtu wake hajui alienda wapi. What do you advise, Ann?
My advice will be, I think once umelose mtu, the first place people go to hospitals, to prisons, mental institutions, and then the last resort inakuanga mortuary.
All right. The last resort ni mortuary, eh?
Yeah, last resort inakuanga mortuary kwenda kutafuta mtu.
All right.
Do a very broad search. Don't just do per your jurisdiction as in terms of county. It is advisable for you to go to neighboring counties. They are good formulated for mortuary. Always ask for assistance. Seme kama mi unaweza nitumia picha and I'm able to put in our platform because we have so many morticians on social media, groups za WhatsApp. So once I put that picture out, it's easy for a mortician to be like, na hii mwili ililetwa jana.
Makes sense.
But somebody probably dies in Mombasa and then you just look for them in Mombasa. Kuna mtu anatoka Mombasa na kuja kujulia Laikipia. Yeah, so it's always good to have those connections maybe.
All right. Thank you so much, Ann. Eh? Thank you so much.
You're welcome.
Asante sana. Ann is a mortician.
Umesikia lakini Zuli kwamba baadhi ya hizi alama za vidole husaidia kutambua.
Yeah, inatambua ya kwamba, na amesema kwamba the last resort ndo utaenda kutafuta mochari.
Mochari.
Kwanza unaweza kutafuta prison, alafu pili unaweza kwenda hospitali, tatu ndo sasa the last resort is the mortuary.
Pili, na tatu, Mortuary.
Yeah. Anyway, asante sana Sam kwa kuweza kuwa nasi ndani ya News Extra asubuhi ya leo.
Pamoja sana.
Asante sana. Tukutane mwendo wa saa 2 Sam.